Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu cha pili, matumizi ya kawaida, fungu 48 ukurasa wa 426 na kwenye kishikwambi ni ukurasa wa 426. Fungu 48, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kifungu cha kwanza, shilingi bilioni 10 milioni 700, kifungu 1001, shilingi bilioni 10 milioni 708 759,671.
Hapa ndiyo kuna mshahara wa Mheshimiwa Waziri na kuna waheshimiwa wabunge takribani wanne ambao wanahitaji kupata ufafanuzi. Tutaanza na Mheshimiwa Sudi Mohamed Juma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli sina lengo la kuzuia mshahara wa Mheshimiwa Waziri, lakini nilikuwa nataka tu ufafanuzi katika mradi huu wa kuimarisha usalama wa milki za ardhi nchini, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ametuambia kwamba katika utekelezaji wa huu mradi unakwenda kuongeza kasi ya upimaji wa viwanja pamoja na umilikishaji wa ardhi kwa wananchi nchini. Sasa nilikuwa nataka kujua tu kwa kiasi gani mheshimiwa amejipanga katika kipindi hiki cha mradi, commitment yake kwamba tunakwenda kuona matokeo hayo kwa haraka na kuona vile ile michoro ambayo inaenda kubadilishwa kutoka michoro migumu na kwenda kwenye michoro laini. Sijui kama Kiswahili sahihi, maana Kiswahili kimekuwa kigumu siku hizi. Sasa karibu michoro milioni 1 ambayo tayari imeshatayarishwa na wenzetu wa ardhi. Sasa nikiangalia ni burden kubwa, ni kazi kubwa, lakini kwa sababu amesema kwamba tunakwenda kubadilisha utaratibu mzima wa kidijitali na tunaenda kuweka ofisi zetu katika kila mkoa, na hizo ofisi zitakuwa equipped na vyombo vya kidijitali na kuweza kuimarisha communication. Sasa nilikuwa nataka commitment yake Mheshimiwa Waziri, kwa haraka kiasi gani tutaona haya matokeo katika kipindi cha mradi?
Haya,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
asante Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi tunaomba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Sudi kwa swali lake ambalo anahitaji ufafanuzi. Naomba niseme tu serikali imejiandaa vizuri katika hili. Jambo la kwanza ambalo nataka pengine mlifahamu kama waheshimiwa wabunge ni kwamba kulikuwa na changamoto kubwa katika swala zima la upimaji. Unapokuwa huna ramani zile za msingi ambazo zinakuonyesha maumbile ya ardhi yako ya nchi, kwamba wapi kuna mabonde, kwa maana zile contours na mambo mengine ambayo yapo. Kama huna, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Lakini kwa sasa katika huu mradi tunakwenda kuandaa zile ramani za msingi ambazo tulikuwa tunapata kutoka nje ya nchi, kwa mfano South Africa na Nairobi, Kenya, kwa gharama kubwa sana. Na hata kwenye huu mradi ilikuwa imewekwa kama bilioni 11 kwa ajili ya ramani za msingi. Lakini kwa sababu tutalifanya wenyewe hapa, manake ile pesa tumeisave, kwa maana kwamba tunakwenda kufanya kazi nyingine. Lakini kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba unapokuwa umeandaa ramani za msingi, unakuja kuweka vile vituo kwa ajili ya upimaji. Sasa hivi nimeeleza wakati naelezea pale, tulikuwa tunapata tabu kwa kutumia ule upimaji wa mwendo mkubwa sana na ufanisi unakuwa ni mdogo. Lakini tunapokwenda kuweka zile continuous operated reference station kwa COAS, kwa maana ya kifupi chake, zitakuwa karibu karibu na kuongeza ile kasi ya upimaji. Kwa maana ukitaka kupima leo hapa viwanja 100 unaweza ukavipima ndani ya muda mfupi. Lakini kwa teknolojia tulionayo sasa viwanja 100 unaweza ukapima kwa mwaka mzima au miaka miwili. Sasa hii teknolojia tunakwenda kuiweka sasa inakwenda kutusaidia kuongeza ile kasi. Na huu mradi utaokoa pesa nyingi sana ambazo tumekuwa tukizitoa katika halmashauri zetu au kwenye wizara ya kila leo mnaweka bajeti ya kupima ambazo gharama zinakuwa ni kubwa. Sasa hatutakuwa na hiyo kwa sababu posti zote zipo, vifaa vitanunuliwa, kazi itafanyika kwa kasi. Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa nasema kwamba serikali imejiandaa vizuri na kujenga pia kanzidata za kijiografia Ambayo inatusaidia zaidi, lakini kujenga uwezo kwa Watanzania. Na kwa sababu tumetoka kwenye analogia tunaingia kwenye dijitali, Watanzania hawa wanahitaji capacity building. Lazima wafundishwe. Huwezi kuweka mfumo katika eneo alafu unaowapelekea hawawezi. Unapeleka mfumo kwa watumishi ambao wako kwenye kachumba kamoja, watumishi wako 7, alafu tunasema ni ofisi. Kwa hiyo lazima wawekee pia ofisi ambazo zitaweza kuhimili hata vile vifaa vya kitehama vinavyowekwa mle, na wao wenyewe pia kufanya kazi kwa uhuru kama Watanzania.
Naona Mheshimiwa Sudi Mohamed Juma ameridhika. Asante, tunaendelea. Namuita Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, lakini naona ameridhika naye ame withdraw. Kwa hiyo tunaendelea. Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi amehitaji kupata ufafanuzi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya Watanzania wote ambao wanakwenda kulipa mkopo huu, lakini pia nasimama kwa unyenyekevu mkubwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutafuta fedha za maendeleo kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama, hoja yangu mimi ni ya kisera na mahususi kwenye eneo hili la matumizi ya fedha za mradi huu ambazo zimekopwa Benki ya Dunia bilioni 345. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipopata ufafanuzi wa kuniridhisha na wa kuwaridhisha Watanzania hasa wananchi wa Mlimba, ninakwenda kushika shilingi ya mshahara wa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi, hoja inayozungumzwa hapa, fedha hizi ni mkopo, na mkopo lazima uwe na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe mfano. Serikali ilipata mkopo wa Benki ya Dunia kwenye ule mradi wa Uviko, pamoja na masharti magumu, lakini Mheshimiwa Rais aliweza kuwa mbunifu, akaachana na maelekezo ya mkopo, akawaeleza changamoto za Watanzania sio kununua sanitizer, changamoto za Watanzania sio kununua vifaa tiba, changamoto za Watanzania, wanafunzi wana msongamano kwenye madarasa, vituo vya afya hatuna, huduma za afya zinakuwa sio nzuri. Mheshimiwa Rais akaelekeza zile fedha. Leo hii Watanzania wanaona vituo vya afya vimejengwa, wanaona hospitali zinafanya kazi vizuri, lakini wanaona, wanashuhudia pia na shule watoto wanakaa vizuri. Sasa kinachoshindikana kwenye mkopo huu, kwa sababu mkopo ule kwa Benki ya Dunia na huu pia ni Benki ya Dunia, kinachoshindikana hapa kwenye mkopo huu nini? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufafanuzi wa kina.
Asante, muda wako umekwisha na Mheshimiwa Waziri amesikia. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hoja yake na kuweza kulinganisha fedha za Uviko na hizi ambazo tunaziongelea hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapolinganisha fedha ya Uviko na kilichofanyika, alafu ukalinganisha na kitu ambacho ni cha kitaalamu kinachokwenda kumaliza migogoro hiyo, mkopo tumeukopa ndio, lakini kazi inayokwenda kufanyika itazalisha viwanja vingi na kuweza kupata ritani yake kutokana na kile kinachokwenda kufanyika, kwa sababu uwekezaji huu, mkopo sio wa mwaka mmoja. Uwekezaji huu unaokwenda kufanyika wa miundombinu unaweza ukafanyika ndani ya mwaka mmoja miwili umemaliza. Kitakachofuata kingine ni generation of income na kuongeza tax base katika kila unachokwenda kufanya pale. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha mkopo ule wa kujenga madarasa, ni hitaji la wakati ule, kwa sababu tu COVID unayoisema kubanana kule kulikuwa kunaweza kufanya iwe escalated zaidi. Lakini hiki tunasema kila ambacho kitatufanya kama Watanzania tuweze kufanya kazi yetu vizuri, tuweze kupima nchi yetu, na tunasema imepimwa kwa asilimia 25. Tutawezaje kupima hiyo 75 kama hatuna nyenzo za kuweza kutufanya kazi yetu iwe ya spidi zaidi? Kwa tunawekeza katika mahali ambapo tunajua tutaweka miundombinu ambayo sasa itatufanya kwa miaka yote kazi yetu inakuwa ni kuzalisha viwanja, kazi yetu ni kupima vijiji, kazi yetu ni kuweka mipango ya matumizi ya ardhi, kwa sababu tayari vitendea kazi tunavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe tu airudishe shilingi, kwa sababu lengo la serikali sio kumuumiza Mtanzania.
Lengo la serikali ni kuhakikisha tunamhudumia Mtanzania. Lengo la serikali ni kukomesha au kumaliza migogoro iliyopo sasa. Watu wanajenga ovyo kwa sababu ardhi haijapimwa. Vijijini wanagombana kwa sababu ya kuscramble kwenye matumizi ya ardhi, na hata wale waliowekewa mpango, wakati mwingine mfugaji anaenda kulisha mazao ya mkulima, lakini ana mpango wa matumizi kwenye maeneo. Lakini ukiweza kuipima nchi yako yote ukaweka matumizi hayo vizuri, manake ni kwamba utakuwa umeondoa adha moja kwa moja, badala ya kurudi kila siku unataka ufanye kitu kile kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe tu Mheshimiwa mbunge arudishe shilingi, kwa sababu tunachotaka kukifanya hapa ni kwa uendelevu wa sekta nzima, ni kwa kuondoa migogoro ya taa.
Mheshimiwa Kunambi naona amesimama. Hujaridhika au umeridhika?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaridhishwa na ufafanuzi wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri.
Basi
Hivyo basi naomba nichukue fursa hii nitoe hoja ili jambo hili lijadiliwe na wabunge wenzangu kwa maslahi mapana ya Watanzania. Asante.
hoja imetolewa na imeungwa mkono. Naomba tu nimeunga mkono. Walisti haraka haraka wale watu. Haya, nilimuona Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Tuanze tusikilize pia ufafanuzi wake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nasimama hapa kwa niaba ya serikali, lakini nasimama hapa pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kisera, kisekta kwenye masuala yote ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii imejadiliwa sana na wabunge. Mheshimiwa Waziri alipokuja hapa amefanya mahitimisho na ametoa maelezo ya kina kuhusu mradi ama programu hii ambayo kwa nia njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika malengo yale yale ya kuhakikisha inapunguza migogoro, lakini kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka katika kupima ardhi kwenye maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais aliona mkopo huo utumike kwa kazi hiyo fasaha, na ninaomba niungane na wabunge na ninaomba wabunge wenzangu kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizo anazozifanya ndani ya nchi katika kuhakikisha sekta mbalimbali nchini zinatendewa haki ili kutoa huduma bora kwa Watanzania wote. Wakati Mheshimiwa Waziri akihitimisha, amesema amekwisha kutoa maelezo ya kina kwenye kamati, lakini vile vile kwa sasa amekwisha kuwasiliana na kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti nayo imeomba kupatiwa ufafanuzi wa kina kuhusu mradi huu ili serikali na bunge tuweze kuelewana na kuongea lugha moja yenye maslahi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshafikia hapo, serikali inaomba kwa muktadha wa majadiliano yenye afya kati ya serikali na bunge, kanuni ya 124 ambayo imekuwa ikitumika mara zote kunapotokea mjadala wa namna hii, ili kuwa na muktadha wa pamoja na kuhitimisha hiyo hoja kwa maslahi mapana ya wananchi. Ninaomba Mheshimiwa Spika, nisome kanuni hiyo ya 124 kanuni ndogo ya kwanza. Baada ya bunge kuwa limekamilisha mjadala wa makadirio ya wizara zote ndani ya siku 6 kabla ya hotuba ya bajeti kusomwa bungeni, serikali kwa kushauriana na kamati ya bajeti itafanya majumuisho kwa ajili ya kuzingatia hoja zilizojitokeza wakati wa kujadili utekelezaji wa bajeti za wizara kwa mwaka wa fedha unaoisha wa makadirio ya matumizi ya wizara hizo kwa mwaka wa fedha unaofuata. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa, ninaona kuna umuhimu sasa serikali na bunge kwa pamoja kuzingatia maelezo ya serikali, lakini maelezo ya waheshimiwa wabunge. Hoja hii sasa tuikaimalize kwenye kamati ya bajeti kama inavyozungumzwa kwenye kanuni ya 124. Mheshimiwa.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti.
Tusikilizane waheshimiwa wabunge.
Kuhusu utaratibu.
Tusikilizane waheshimiwa wabunge.
Kuhusu utaratibu.
Ukibishana na kiti utaweza kutolewa sasa hivi.
Sibishani na kiti. Kanuni inasema nikisema kuhusu utaratibu natakiwa nisikilize.
Naomba tusikilizane. Mheshimiwa Halima Mdee, naomba uketi. Haya. Kuna waheshimiwa wabunge walisimama kwa ajili ya kuchangia. Nitamwita Mheshimiwa Injinia Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ukiangalia inaonyesha kwamba limepata uzito kwa pande zote mbili, hasa baada ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu kutoa maelezo aliyozungumza sasa hivi, kiasi kwamba kwa sababu serikali inaona kuna haja ya kuliangalia swala hili upya kupitia kamati yetu ya bajeti, basi mimi naona sasa tukubali tukitegemea kwamba kutakuwa na jambo litafanyika kwa faida ya wananchi wetu wa Tanzania. Nasema hayo kwa sababu namfahamu Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, amekuwa ni mtu mwadilifu na msikivu. Katibu mkuu ambaye ameenda sasa hivi kwenye wizara hii amekuwa ni mtu mwenye rekodi nzuri katika kushughulikia wizara yake. Na kwa sababu jambo hili lilianza muda mrefu, labda ndio maana liliwapa kigugumizi kuamua mapema. Kwa mimi ushauri wangu ni kuwaomba waheshimiwa wabunge wenzangu na aliyetoa hoja kwamba kwa sababu sasa limefikia mahali ambapo panaenda kuangaliwa zaidi, basi turidhie tukitegemea kwamba kwa sababu mchakato wa bajeti bado unaendelea, na ndio maana kulifanyika mabadiliko. Zamani ilikuwa unachangia, mwisho unasema naunga mkono hoja na hakuna kinachobadilika. Lakini kwa sasa baada ya kurekebisha sheria tunachangia, na tunapoona kuna ugumu, ina maana kuna jambo linaenda kuangaliwa tena. Mimi niwaombe tufuate hayo kwa kuiheshimu pia sheria yetu tuliyoitunga sisi wenyewe, inayotupa sisi wabunge nafasi ya kusema hili liende hivi. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Injinia Manyanya kwa ufafanuzi wako. Kanuni 123 kifungu cha pili, katibu.
Kuhusu utaratibu.
Fungu 48, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ukurasa 426, shilingi bilioni 81 milioni 43 235 elfu.
This is no.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Kifungu kinaafikiwa.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu
Kuhusu utaratibu.
Shilingi bilioni 4 milioni 792 628 elfu.
Kuhusu utaratibu.
Kifungu kinaafikiwa.
Ndio. Kwenda kwenye kitabu cha 4, fedha za maendeleo, fungu 48, ukurasa 125, shilingi
Fungu 48.
Utaratibu.
bilioni 82 milioni 126 645 elfu.
Kifungu kinaafikiwa.
Fungu la tatu, ukurasa wa 4, shilingi bilioni 3 milioni 410.
Ndio.
Kifungu kinaafikiwa.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya matumizi imekamilisha kazi yake.
Ndio. Ndio.
Bunge linarejea.
Kabisa. Mmetisha. Mwenyekiti umetisha.
Mwenyekiti, shilingi zilikuwa 4, umetoa 2.
Mnakimbia kivuli.
Waheshimiwa tukae. Katibu. Namwita Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako limekaa kama kamati ya matumizi, limekamilisha kazi yake. Naomba kutoa taarifa kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa nitawahoji, na hapa ndio mahali pa kusema sasa. Wanaoafiki wizara, bajeti ya wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi 2023/2024 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. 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 Nadhani walioafiki wameshinda.
Nadhani.
Hivi namuita kwa ajili ya kushukuru. Waheshimiwa wabunge, nitatoa matangazo kidogo halafu nitasema neno kuhusiana na kichwa kinaendelea. Moja, kuna tangazo la katibu wa bunge hapa. Naomba watangazie waheshimiwa wabunge kuwa watangazie wabunge wote kuwa Wizara ya Nishati.